Nini? Kwa hiyo nataka tuone, tujibu hili swali, nani ni mtu sahihi kwako? Nani ni mtu sahihi kwako? Nianze na kile nilichoanza jana. Jambo la kwanza, ondoa wazo kwamba utampata mtu wa kufanana na wewe. Hayupogo mtu wa namna hiyo, kwamba utampata mtu wa kufanana na wewe. Mtu wa kufanana na wewe hayupo. Na ndio maana Mungu ametuumba kwa namna ya pekee mno, ya pekee mno. Yaani ulivyoumbwa wewe ufanani na mtu yoyote, yoyote. Hata kama mkizaliwa Kurwa na Doto ni watu wawili tofauti, ili mradi kila mmoja ana moyo wake. Yaani nataka nikwambie hao ni watu wawili tofauti, hata kama sura zao zitafanana exactly, ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka niliondoe ndani yako ili uondoe hofu unapotengeneza mazingira ya kwenda kwenye ndoa isiyo na majuto, jambo la kwanza, futa hiyo kwamba yuko mtu wa kufanana na wewe. Na ndio maana kuna wengine huwa wanahangaika sana, anakuja huyu anaona mbona hafanani na mimi, anakuja huyu anaona mbona hafanani na mimi, mbona hayuko kama mimi, mbona hafanani na mimi, mbona hafanani na mimi. Huwezi kumpata kama. Raha ya mahusiano ni pale ambapo utapata mtu aliye tofauti na wewe. Hapo ndipo panapokuwa na utamu. Yaani ukitafuta mtu anayefanana na wewe ni sawasawa ukachukua waya wa chanya wa umeme ukachukua na mwingine wa chanya alafu ukaunganisha, lazima utokee mlipuko, si ndio? Kwa sababu Biblia inatuonyesha wazi kabisa kwamba binadamu alivyoumbwa hajuagi madhaifu yake yakoje. Lakini huyu binadamu ni mwepesi sana kuona madhaifu na kuchukia madhaifu ya wengine. Sasa ukiolewa na mtu aliye kama wewe, maana yake atakuwa ametokea wewe mwingine. Hapo lazima pachimbuke. Yaani akitokea wewe mwingine, hapo lazima pachimbuke. Wewe wawili hawawezi kukaa pamoja. Raha ni pale ambapo inatokea hasi na chanya zinapounganisha, unatokea kamsuguano kidogo. Ndio maana unaona wale wanaojua umeme wanafahamu, unapounganisha hasi chanya na chanya, ukiunganisha unatokea mlipuko mkubwa kubwa kabisa, na moto utawaka, nyumba itaungua, inaweza ikaungua. Lakini ukichukua ule waya wa hasi na chanya ukiunganisha, inatokeaga vicheche kidogo kwa mbali, alafu inaunganisha, hainaga shida, inaunganisha, italeta umeme. Unapoona taa hizi zinawaka ni kwa sababu kuna muunganiko huo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Kwa hiyo twende tena tusome ile Mwanzo 2 ule mstari wa 18. Na kwa nini tunataka tuzungumze swala la mahusiano? Roho Mtakatifu anaweka mkazo swala la mahusiano kwa sababu maisha yetu asilimia kubwa yanategemea hapo. Maisha yetu asilimia kubwa yanategemea hapo. Kwa hiyo ni lazima uwe na ufahamu wa kutosha. Uwe na ufahamu wa kutosha. Sitaenda mbali ndani sana kwa sababu ya muda, lakini at least tu nikupe foundation, msingi, nikupe picha, namna unavyoweza ukalibeba hili jambo. Mwanzo 2 ule mstari wa 18, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wa kufanana naye. Angalia hili iliyoandikwa kwenye Biblia yetu ya Kiswahili. Hii ilikuwa tu ni poor translation, lakini haikumaanisha hivi ambavyo tunasoma sisi na Kiswahili kilivyokaa. Kwa sababu kiuhalisia hakunaga mtu anayefanana na wewe, hayupo. Hayupo mtu kama wewe. Tunaenda sawa sawa? Yaani hayupo mtu kama wewe, hayupo. Sasa tusoma kwa tafsiri ya Hebrew inatumia maneno tofauti tofauti. Hii wa kufanana na wewe anatumia maneno yafuatayo. Anatumia maneno kama fit for you, fit for you, enough for you, good for you.
Kwa hiyo huu mstari una maana tumfanyie mtu mzuri kwa ajili yake, mtu anayemfaa, mtu anayemtosha. Tunaenda sawa sawa. Yaani nyinyi ndio mnatisha, yaani hamuitiki hata kidogo. Sasa mimi nilijua vijana leo basi tutapata raha sana. Unajua nimepata shida sana na wanandoa jana, nikafikiri labda matatizo ya ndoa ndio yanafanya wamekuja hapo wamenuna sana. Kwa sasa ninyi tena haitaki kuwa hivyo jamani, au sio watu wa Mungu? Yaani wewe ukinifanyia hivyo mimi ukaninunia hivyo, na wewe atakukuta siku moja alafu hautapenda. Kwa tusifanyiane bahati mbaya. Mungu akikupa mtu wa kufanana na wewe ni sawasawa na umeamua kuvaa kiatu cha kushoto miguu yote. Yaani ukachukua cha kushoto ukavaa huku namba 7, ukachukua na cha kushoto kingine ukavaa mguu wako wa kulia. Hautaweza kutembea, miguu yako itauma sana, si ndio? Ndio maana kuna balance, kipo kingine kimeangalia hivi, kipo kingine kimeangalia hivi, si ndio? Kwa hiyo ukichukua hiki vyote vimeangalia, yani ukachukua kilichoangalia sehemu moja ukavaa kote, utaelewa kitu ninachosema. Wewe si una pea mbili ya tatu za viatu, jaribu siku moja kuvaa viatu vya kuchomeka. Chukua vya kushoto vyote, vaa kulia, vaa kushoto, alafu tembea tu hadi hapo uone mguu wako utakavyolalamika. Kwa hiyo the same. Hakuna kitu kama mtu aliye kama wewe, lakini tunasema mtu aliye bora kwa ajili yako. Sasa kama wako wengi, unajuaje kwamba ndo huyu sasa? Unajuaje kwamba ndo huyu? Na kuna wengine imefika mahali wamewakataa watu kwa sababu tu hajajua vizuri hili eneo. Umekataaga wanaume wengi tu kwa sababu hujajua vizuri hili eneo. Wengine wamekataa wanawake, mke huyo ndo alikuwa mke wako lakini umekataa. Kwa nini? Kwa sababu mbona hafanani na mimi? Mbona hayuko kama mimi? Mimi niko 1 2 3, mbona yeye hayuko kama mimi? Kwa hiyo mimi nataka nikupe mwanga hapa, mwanga kidogo wa kukusaidia kutatua hili tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha ujana kuelekea utu uzima, au cha ujana kuacha kutoka ukapela kwenda kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Hakuna kipindi kigumu kama hicho. Vijana wana maumivu sana ya mahusiano. Wengine wanaharibu maisha yao kwa sababu ya hicho kitu kinachoitwa mahusiano. Wameharibu kabisa equilibrium zao za maisha kabisa. Yaani mtu anaenda huko na maisha yake alishayaharibugi mahali fulani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anawinda mahusiano, alikuwa anafukuzia mahusiano. Na kwa sababu tuna bahati mbaya sana, kama jana nilivyoambia wanandoa, hatunaga shule za mahusiano. Hata siku moja huwezi kujifunza shule kidato cha kwanza, cha pili au kozi ya mahusiano, haipo. Bahati mbaya sana wazazi wetu hawawezi kukaa na sisi wakatufundisha, kwa sababu wanaona aibu. Wanaona akianza kutufundisha hayo mambo ni kama vile huyu bado, yaani anapokuona anaona kama nikimwambia haya bado kidogo, lakini kumbe wewe ni kataalamu kuliko kawaida, unajua kila kitu. Kwa hiyo ndio mistake ambayo wanaifanya, wanatuonea aibu kutusemesha vitu kama hivi ili tuweze kujua. Lakini sasa bahati mbaya sana haya mambo tunaenda kujifunza kwenye ulimwengu, na ulimwengu sasa unatufundisha kiulimwengu ulimwengu, na unapotufundisha kiulimwengu ulimwengu hautujengi, hautunyoshi, unatuharibu. Kwa hiyo vijana wengi sana wameharibu future zao, na kilichoharibu future zao ni relationship, mahusiano. Wengi wamepoteza hatima zao kwa sababu ya mahusiano. Niamini ninachokuambia. Vijana wengi sana wa kike na wa kiume wameharibu hatima zao. Wengine kabisa kabisa unaona anaenda kuwa maskini. Wengine kabisa unaona huyu hafiki mbali, atakufa mapema. Wengine unaona wazi kabisa huyu yani maisha yake ndio ameyaharibu kuliko kawaida. Hata ukijaribu kumsemesha hakuelewi. Haelewi. Lakini akienda huko mbele baadaye akili ikikaa sawa sawa, akiondoka huu umri ambao tunasemaga ni foolish age, ukipita huu ndio anaanza kutulia, anaanza kugundua nilifanyaga makosa pale, nilifanya makosa pale.
Kwa hiyo kunakuwa na changamoto kubwa sana. Sasa najuaje kwamba huyu ni mtu sahihi? Jambo la kwanza, natoa majibu sasa. Jambo la kwanza ni lazima kwanza, mtu sahihi ni yule utakayempata. Mtu sahihi ni yule utakayempata baada ya wewe kufika level ya kujijua wewe ni nani. Baada ya kufika level au kiwango cha kujijua wewe ni nani. Kujijua wewe ni nani. Kufika level au kufika kiwango cha kujijua wewe ni nani. Kujua wewe ni nani tunasema ni discovery, ni uvumbuzi. So unafahamu kuna watu kwenye maisha haya wamefanya uvumbuzi mwingi sana. Kuna mtu alifanya uvumbuzi wa umeme, kuna mtu alifanya uvumbuzi wa engine, kuna mtu alifanya uvumbuzi wa ndege, kuna mtu alifanya uvumbuzi wa train, kuna mtu alifanya uvumbuzi wa hizi speaker tunazotumia. Hizo ni discovery. Hizo ni discovery ambazo watu walizifanya. Lakini the best and the biggest discovery sio ya kugundua umeme, ni kugundua umeme au kugundua mafuta au kugundua speakers au kugundua ndege. The first and the biggest discovery ni self discovery. Yaani pale ambapo utafanya uvumbuzi wa wewe ni nani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa na kujua wewe ni nani ni kitu ambacho kinahitaji time. Na ni kitu ambacho vijana wengi sana hawana muda kabisa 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 wa kutaka kujua wao ni akina nani. Haleluya. Sasa naenda haraka haraka ili ujue kwamba wewe ni nani. Jambo la kwanza ni lazima uwe na muda na wewe mwenyewe. Yaani uwe na muda na wewe mwenyewe kipindi ambapo akili yako ndio inaanza kukomaa. Uwe na muda wa kuwa na wewe mwenyewe kwa muda mrefu. Manake kwa lugha rahisi, ingia kwenye mahusiano na wewe mwenyewe kwanza kabla hujaingia na mvulana yoyote. Ingia kwenye mahusiano na wewe mwenyewe kabla hujaingia kwenye mahusiano na msichana yoyote. Fall in love with yourself. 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 Engage with yourself. Ingia kwenye uchumba na wewe mwenyewe kwanza. Kabla hujaenda kumtazama John, hujamtazama Magdalena, ingia kwenye mahusiano na wewe mwenyewe kwanza. Sasa hili kwa vijana ni gumu kwa sababu hawataki. Ni vijana wachache sana wanajua umuhimu wa kuwa single. Ni vijana wachache sana. Ni vijana wachache sana wanajua umuhimu wa kuwa single. Na kwa sababu kipindi cha kuwa single, cha kuwa kwenye mahusiano na wewe mwenyewe, tunasema hiki ni kipindi cha dhahabu. It is a golden, yaani ni nafasi ya dhahabu hii Mungu ambayo anakupa. Kwa sababu Mungu alivyokuumba, amekuumbia kila jambo na wakati wake. Ameumba muda wa kuingia kwenye mahusiano, ameumba muda wa kuwa na wewe mwenyewe binafsi kwanza, ujivumbue kwanza, ujue namna ya kujipenda wewe mwenyewe. Hapo ndipo utaweza kupenda mtu mwingine. Sasa ukikwepa hiki kipindi, nataka nikwambie, ukienda kumtafuta mtu sahihi kwako hutamjua kwa sababu wewe mwenyewe hujijui bado. Utakayefikiri kwamba ni sahihi kwako hatakuwa sahihi kwa sababu wewe mwenyewe hujajua wewe ni nani, na usipojua wewe ni nani hautajua unataka nini. Ninapozungumza habari ya self discovery, ni kile kitendo cha kujua hivi mimi nimekuja duniani kufanya nini. Hilo ndo la kwanza kubwa. Ngoja nikupe mfano. Vijana wa kiume si mko hapa? Wanaume hawaitiki. Wanaume si mko hapa? Ngoja nikwambie kitu. Unajua kwa nini tunaoa? Unajua kwa nini Mungu amemleta mwanamke? Mungu anamleta mwanamke kwa mwanaume, anamleta kama msaidizi. Sasa anapomleta kama msaidizi, maana yake anapokuja kwako lazima kuwe na kitu ambacho anatakiwa kukusaidia. Na kitu anachotakiwa kuja kukusaidia ni kile kitu sahihi kuhusu wewe. Usipojua kuhusu wewe, Utapata msaidizi ambaye hafiti kwenye maono yako. Sasa ukipata mtu ambaye hafiti kwenye maono yako, maana yake hana kazi ya kufanya. Niamini ninachosema. Narudia tena. Narudia tena. The same. The same. Binti, Mungu anamuumba mwanamke ili akawe msaidizi. Akawe msaidizi wa kile alichonacho mume wake. Amsaidie kukibeba. Sasa unapoenda kwa mwanaume ambaye yeye mwenyewe hajajua amebeba kitu gani, maana yake utaenda na msaada usio sahihi. Wangapi wamewahi kuona, wangapi tuzungumze hii sekta ya usafirishaji, wangapi wamewahi kuona magari ya kubebea maiti yamechongwa special kwa ajili ya kubeba maiti? Wangapi wamewahi kuiona gari la kubebea maiti? Wangapi wamewahi kuona? Wengine hamjawahi kuona. Hata likipita tu huko barabarani kwa bahati mbaya hujawahi kuona. Sijasema wangapi wamewahi kupanda gari la maiti, nimesema waliowahi kuona. Haleluya, haleluya. Okay, kwa mfano, okay, labda niseme hivi, wangapi ambao wamewahi kuona maduka ya majeneza, duka la jeneza, hata kupita tu kwa bahati mbaya? Vizuri sana. Muuza majeneza ni mtu muhimu sana, ni mtoa huduma tena wa muhimu kuliko unavyofikiri wewe. Sasa sisi tunamuonaga kama ni mtu mmoja katili, lakini jaribu kupata hiyo changamoto alafu huwezi kupata jeneza, ndipo utakapoelewa kitu ninasema. Utaona umuhimu wake pale litakapotokea, kwa sababu sisi tunaamini kwamba wanatuchulia vibaya. Hawatuchulii, wao ni watoa huduma, na wenyewe wanamuombaga na Mungu kabisa, Baba fanikisha biashara yangu, wanatoa na sadaka madhabahuni. Sasa wewe jaribu kufikiri, ili Mungu afanikishe biashara ya muuza majeneza, nini maana yake kitokee? Maana lazima Mungu atafute kama mtu kaliko kaa kushoto kushoto, anakafagia yule apate kula na watoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiri kwa mfano, wewe ni mkulima, alafu unataka upate mtu wa kukusaidia kwenye kulima. Alafu kwa sababu labda hujatuambia kwamba unataka msaidizi wa huduma ya namna gani, unatupigia tu simu unasema nileteni msaidizi, nataka anisaidie. Sasa kwa sababu sisi tunajua pia mtengeneza majeneza ni mtu wa huduma, tunaenda kukutafutia kwamba okay, huyu atakusaidia. Alafu anakuja kwako anakukuta huko unalima, tunaenda sawa? Na wewe unamtazama unakuta anatengeneza majeneza. Hao watu hao wataenda hawa? Hawa watu hawawezi kuenda. Na ndio maana ngoja nikwambie kitu. Mistake ya kuoa mwanamke ambaye humjui kwa sababu hujajijua, au kuoa mwanamke ambaye hafiti kwenye maono yako kwa sababu hukujua maono yako ni nini, kitakachotokea huyu mwanamke akija nyumbani kwako ni lazima atafute kazi ya kufanya. Lazima atafute kazi nyingine ya kufanya mbali na kusapoti ulicho nacho, kwa sababu ulioa mtu ambaye sio wa maono yako. Haleluya. Unaelewa ninachosema? Lazima apewe kitu cha kufanya, na ninakuhakikishia shetani atakuwa makini sana kumpa kazi huyo mwanamke ya kufanya, na atakutesa kwa namna ambavyo hujawahi kuona. The same kwa mwanamke. Ukienda na msaada wako kwa mtu ambaye sio sahihi, kwa sababu ukupata muda wa kujitazama na kujijua wewe ni nani, ukienda kwake lazima yule mtu atapewa mbeba maono yake mwingine, atatafuta mtu mwingine wa kumsaidia kubeba maono. Wewe utateseka sana kwenye hiyo nyumba kwa sababu utakosa kitu cha kufanya. Hakuna kitu kibaya mwanamke ukaolewa, ukaenda kwa mume wako alafu huna kitu cha kufanya. Waulizeni watu walioko kwenye ndoa. Hakuna maumivu kama hayo. Mwanamke anakuambia mimi mume wangu hanishirikishi chochote, chochote, chochote. Yaani kila analolifanya mimi nasikiaga tu limefanyika, nasikiaga limefanyika. Unajua shida inakuwaga ni nini? Ni kwa sababu haufiti, haoni kitu kwako. Kwa hiyo unapotaka kuingia kwenye mahusiano, kitu cha kwanza, pata muda wa kuingia kwenye mahusiano na wewe mwenyewe kwanza. Kipindi cha kuwa na mahusiano na wewe mwenyewe binafsi kwanza, unajifunza namna ya kujipenda. Tunaenda sawa sawa? Yaani unajifunza namna ya kujipenda kama kumpenda mume wako. Unajifunza namna ya Semea mazuri kama vile ambavyo unataka mume wako akusemee. Unajifunza namna ya kujikumbatia, namna ya kujikisi wewe mwenyewe. Unajisemea mwenyewe, wewe ni mwanamke mrembo kuliko wote, sijawahi kuona. Yaani unaingia kwenye mahusiano na wewe mwenyewe. The same na kijana wa kiume. Sasa ikifika saa ya kutoka kwenda kutafuta, nataka nikwambie haitakupa shida sana. Sasa vijana wengi sana hiki kipindi cha kuwa single huwa wanakionaga kama ni laana. Ngoja nikwambie kitu. Usiogope kuchelewa kuolewa wala kuoa. Usiogope. Wala sio tatizo. Wala sio tatizo. Kaa na wanandoa walioko kwenye ndoa, alafu zungumza nao wakusimulie maswaibu waliokutana nayo. Aliwahi kuolewa, lakini huku ndani ya moyo wake anajuta, anasema kama ningelijua. Mna heri ninyi ambao hamjaolewa bado. Mimi niliwahi kukutana na jamaa mmoja, mke wangu anakumbuka, hakujijua. Kwa hiyo alipoenda kutafuta mwanamke, alitafuta tu mwanamke kwa kuangalia, kwa sababu huyu anakubali, amejiletaleta, muda wangu wa kuoa umefika, akaoa. Kwa bahati mbaya sana alioa kwa mwanamke kachawi. Usiombe. Usiombe. Yaani yule jamaa ilifika mahali alijua, alafu yule mwanamke akawa anamtishia, hawezi kwenda kwenye maombi, kwa sababu kabla akipanga tu moyoni naenda kwenye maombi, kameshajua tayari. Kanampigia simu, ole wako uende kwa watumishi, nitakachokufanya utajua mwenyewe. Akifanya kiburi akaenda, akirudi anajua yeye mwenyewe kitakachompata huko ndani. Kwa anajua kabisa niko na mke na ameshamwambia tayari, ole wako ukiniacha. Anasema kuna wakati aliamua kutoroka. Ameamua kutoroka, akapanda basi, kafika Arusha, sijui anataka kwenda wapi huko. Anaona simu inaita, anaona ya mke wake, alafu baadaye akupokea. Mke akachukua simu nyingine akapiga, alafu anamwambiaje, naona huko Arusha sehemu fulani, unafikiri siko mbali nawe? Sasa wewe jidai mjanja, ongeza hata hatua kidogo uone kitakachotokea. Akakata simu, mbele kidogo gari kapata ajali, yeye peke yake ndo kaumia. Wamempeleka hospitali, amezimia, anazinduka, kamke ndo kako pembeni yake kanamwangalia, vipi unaendeleaje? Amefikaje yeye mwenyewe haelewi. Sasa huyu kijana tulikutana naye, tulikuwa na semina hapa Mbeya, nakwambia ule ukweli. Tulikutana naye akaja kipindi hicho. Sasa nimsimulia sana mke wangu na nilimuonyesha huyo mtu ni nani. Akaomba, mtumishi, naomba nikutane na wewe. Yaani hapo amefika mwisho kwamba sasa kama nikufa bora nife. Alafu aliponipigia simu akasema, lakini issue yenyewe kuna mtu sitaki ajue kwamba nakuja huko kwako, kwa sababu nikiamua tu kuja huko atajua. Nikamwambia haina shida, nakuombea. Nikamfunika kwa damu ya Yesu, nikamficha katika damu ya Yesu. Alafu nikasema tuonane jioni. Akaja kwenye semina akasikiliza, alafu tukaonana jioni. Jioni tulivyoonana akaniambia, kwanza tangu nimeoana naye haijawahi kutokea kitu cha namna hii. Kwa sababu kabla sijaingia hata kwa mtumishi lazima anipigie simu aniambie ole wako. Lakini nashangaa mpaka saizi kuko kimya. Sasa mimi ndo niko kwenye mchakato sasa nataka kuoa. Akaniuliza swali. Akasema, kwani mtumishi una mpango wa kuoa? Sasa alikuwa mkubwa kwangu kidogo. Kwa alipokuwa anaongea na mimi alikuwa ananimudu kwa sababu ananiona ni kabwana mdogo. Hana uhakika vizuri kwamba Mungu anaweza akanitumia au hawezi kunitumia, lakini anaona aka ni kabwana mdogo. Akaniuliza akasema, kwa hiyo dogo, wewe una mpango wa kuoa? Nikaambia ndio. Akasema, usioe, acha, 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 acha. Tulia, unakimbilia nini? Tulia kwanza. Unajua kwa nini ananishauri nisioe? Ni kwa sababu kiko kilichomkuta. Kwa hiyo kwa sababu ananipenda, ananiona mdogo, ananionea huruma, nisiingie kwenye ndoa kisinikute kilichomkuta. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Changamoto ni nini? Kwa sababu nilianza kumhoji, aliingiaje kwenye mahusiano na huyu binti? Nilipomaliza tu chuo cha ualimu, kipindi kile wanaenda wale wa crush wale. Alipomaliza akajiona mimi tayari kuoa, si nina mshahara. Akatokea mwanamke mmoja, ndio basi alipokuja akakatalia nyumbani kwangu. Alipokatalia nyumbani kwangu ndio basi sasa nikamuoa. Okay.
Kwa hiyo huyu tangu mkiwa kwenye mahusiano, mahusiano basi hata tulinani sana. Yaani ile tu hata mimi sikuelewaga nini, yani alinifunga akili, sikuelewa nini kilichotokea. Sasa ninamuuliza swali, unataka tufanyeje? Na nikamuuliza swali, kwani ndoa yenu mlifunga kanisani? Akasema yes, ni ya kanisani. Nasema sasa unataka tufanyeje? Sasa watumishi, yani hapo ikiwezekana tu, yani niombee nitoke kwenye kifungo cha huyu mwanamke. Yaani niko tayari kuishi maisha peke yangu mpaka nitakapozeeka, nitakuwa na amani. Nilikuwa na raha sana kabla sijaingia kwenye ndoa kuliko saizi nilivyo. Bora nirudi kwenye maisha yangu ya usingo. Nikamwambia nikasema, lakini si maandiko unasomaga? Biblia inasema alilotenganisha Mungu mwanadamu asilitenganishe. Alilounganisha Mungu mwanadamu asilitenganishe. Najua mtumishi, ila kwa hili niombee tu. Hata Mungu mwenyewe anajua. Anajua kabisa. Akanipa na mstari, lakini maandiko pia yanasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Omba lolote mtumishi, manake niombe afe. Unafikiri wanakufaga? Unafikiri ukikosea ukaolewa na mtu wa hovyo anakufaga haraka? Uliza waliokosea, watakueleza kitu ninakwambia. Ukioa wa hovyo unafikiri atakufa haraka? Hawafagi. Niamini ninachokuambia. Kwa ni vizuri sijui ukatarajia huo muujiza wa namna hiyo kwamba ataondokaga haraka. Haondoki. Haondoki. Haleluya. Kwa ni vizuri sana ukajipanga kwenye hilo eneo vizuri. Paulo anasema hivi kwenye ile Wakorinto wa pili 13 ule mstari wa 5. Wakorinto wa pili 13:5. Wakorinto wa pili 13, Wakorinto wa pili 13 na ule mstari wa 5. Anasema hivi, ninataka uone tu hili neno la mwanzoni hapa. Hili la mwanzoni tu hapa. Anasema hivi, kama hujapata naomba unisikilize. Kama hujapata naomba unisikilize. Kama hujapata naomba unisikilize. Jijaribuni wenyewe. Ukisoma tafsiri nyingine anasema prove for yourself. Prove for yourself. Test yourself. Prove for yourself. Test yourself. Jijaribuni wenyewe, jijaribuni wenyewe, manake jichunguzeni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Prove for yourself. Jijaribu wewe mwenyewe. Tafuta kujijua wewe mwenyewe. Kwani hujui kwamba Kristo anakaa ndani yako? Unafikiri Kristo yuko ndani yako kufanya nini? Kuna kitu anataka kufanya na wewe, lakini hataanza kufanya hicho kitu na wewe mpaka utakapofika kile kiwango cha kujua exactly mimi ni nani, maono yangu ni nini, nimeletwa duniani kufanya nini. Usipojibu hili swali na kushauri, baki hivyo hivyo, usioe wala kuolewa. Narudia tena, baki hivyo, usioe wala kuolewa. Kwa hiyo ukiwa na hamu ya kuolewa au ukiwa na hamu ya kuoa, bidii unayotakiwa kuwa nayo sio kuchagua shela au suti kwanza. Fanya bidii ya haraka kujisoma wewe. Fanya bidii ya kujisoma wewe. Wakati mwingine maombi yako unamwambia Mungu nisaidie. Unajua kuna watu wengine Mungu anawazuilia wasiolewe haraka kwa sababu hiyo. Hivyo unafahamu? Sasa Mungu kuna wakati anakupenda, anajua huyu mtu kwa mazingira haya aliyo nayo, hata akienda kuoa au kuolewa, ni mtumishi wangu huyu, nitapoteza kila kitu alichonacho ndani yake. Nimemkusudia vitu vikubwa, na kinachoweza kupoteza alicho nacho ni ndoa atakayoingia ambayo sio sahihi. Kwa anakuweka pending kwanza. Jijue kwanza wewe ni nani, maono yako ni nini, umeitwa kufanya nini. Sasa kuna vijana tangu walipopata ufahamu wa kike na wa kiume hawajawahi kuwa single hata siku moja. Yaani kalivovunja tu ungo hakajawahi kuwa single. Alivobale hajawahi kuwa single. Alafu sasa mnavyojidanganyaga sasa. Huyu ni mume wangu, tutakuja kuoana, kana miaka 14. Yaani kanaamini kabisa kabisa kabisa. Eti huyu hata ni mume wangu, na kenye kanasema najisikia raha kuita mume. Sasa angalia kama wanafikaga kokote. Hawezi kufika kwa sababu hivyo ni vitunguu tu, yani vitunguu viwili vimekutana, haviendi kokote. Niamini ninachokuambia, haviendi kokote. Haya mahusiano wala hayawezi kudumu kwa namna yoyote.
Na ndio maana kuna mwingine yakivunjika haya mahusiano, yani fasta sana anatafuta pa kuunga, yani anatafuta wa kumpoza maumivu yake. Alafu akimpata, nimekupata afsari wa moyo, wewe unayeutuliza moyo wangu, nilikuwa na maumivu sana. Hautulizi moyo wako, naye amekuja kukuvuruga tena. Sasa wewe ukivurugwa sana namna hiyo, unabadilika, unakuwa pipa au mtu tena. You have lost your future. Yaani ni ile sasa unaishi tu kwamba ngoja niende tu niongeze siku. Ndio ile sasa ukikutana naye unamuuliza maisha vipi bwana? Ah, tupo tupo tu. Upo upo we ngedele. We ni mtu. Ni mtu wa thamani. Haupo upo. Upo kwa kusudi maalum la Bwana. Mgeukie jirani yako. Mwambie uko kwa kusudi maalum la Bwana. Mwambie bila kujali unaonekanaje. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo akikata hapa anataka kuunga hapa. Na wengi hata hapa, wengi niamini ninachosema, wengi hata hapa ambao wako single. Maana hapa kuna wengine nilivyosema hivi anasema, ah, afadhali mimi niko single mwaka mzima nimemaliza. Ni hajapata tu wa kuungia. Angepata asingekuwa hivyo. Niamini ninachosema. Hajatokea tu. Lakini angetokea angekuwepo. Ah, asingekaa hivyo. Hawezi kukaa hivyo. Hawezi. Sasa hiki ni kitu ambacho shetani anachokifanya, cha kwanza kukufanya uwe kipofu. Kwa sababu tunasemaga mapenzi ni upofu. Alafu wanasema wataalamu tena wanasema ndoa is eyes opener, yani ni kifungua macho. Ukiingia kwenye ndoa ndo unaanza kuona sawa sawa sasa. Niliingiaje na huyu? Tena uliingia we mwenyewe kwa kulia kabisa, sio kwamba tulikuwa hujui, ila kwa sababu ulikuwa nini? Mapenzi ni upofu. Mapenzi ya ujana ni upofu. Ndio maana yule anayeimba wimbo ulio bora anawaambia nyinyi mabinti ya Yerusalemu, tulieni, msiamshe mapenzi, tulieni kwanza mpaka yatakapoona vyema. Lakini mkianza kuyaamsha, ufiki unakotakiwa kwenda. Ufiki unakotakiwa kwenda. Na kwa sababu wengi tunataka tuishi maisha kama wasanii wanavyoishi, kwa sababu hao ndio tunawafuatilia sana. Jaribu kufuatilia mabinti wengi. Mimi najaribu kuongea na ninyi mabinti, na wagusa kidogo na wagusa wa kiume kidogo, kwa sababu hatuna muda wa kutosha. Tungekuwa na muda wa kutosha tungezungumza na vijana wa kiume peke yao, tuwalime mnundo kidogo, nyinyi mfurahie, mseme hey, mwambie mwambie, na nyinyi kesho iwe zamu yenu tuwalime kidogo, hivyo hivyo, na wenyewe waseme hey, rudishia. Sasa tunalima kidogo huku, tunalima kidogo huku, sawa eh? Tafuta binti yoyote mwenye simu nzuri, muulize anafanyia nini simu yake. Wewe muulize tu anafanyia nini simu yake. Na kila mmoja unasikia nataka simu kali yenye kamera nzuri. Sasa muulize, kamera nzuri unataka kuwa mpiga picha au unataka ya nini? Yaani yeye anachotaka akipata hiyo kamera nzuri, asubuhi anapiga picha moja amekaa hivi. Ikifika mchana anapiga nyingine amekaa hivi. Nyingine hivi, anaweka na ka message eti ka Mungu, ni kwa neema ya Bwana. Uongo! Wala hana mpango kumtaja Yesu, lakini anazuga tu. Lakini umo kwenye simu yuko busy, ni anajaribu kuangalia. Na ndio vijana wengi tuko hivyo, wa kiume na wa kike. Diamond kambusu nani? Alivyombusu nani? Ameachana na nani? Ameenda kwa nani? Alafu imetokea. Nachukiaga sana ujinga wa namna hiyo. Nimeona kuna kituko kimoja wameandika kati ya hawa wachumba au wanawake aliotembea nao mtu fulani, nani ni mkali kuliko mwingine? Kuna comment zaidi ya laki. Huyu ndio mkali, huyu amekosea, huyu ndio. Sasa wewe inakuhusu nini? Una maisha yako. Hivi vitu vinaharibu generation yetu tulionayo. Na ndio maana hata tamthilia zetu nyingi mimi sizipendi. Mimi sizipendi. Sababu ukiangalia tamthilia yetu yoyote wanayoigiza ni uzinzi tu. Hakuna cha maana. Yaani ni uzinzi tu. Wakibadilisha kidogo ya uchawi, kamloga binamu na yeye kaenda kumrudishia. Hiyo ndo wamebadilisha kidogo hiyo. Kwa nini tuwe hivyo?
Na ndio maana hata kwenye ma TV humu wanachofanya ni hicho hicho. Tamthilia yoyote watakayokuwekea wanaweka is about mambo hayo ya love. Is about mambo ya love. Kwa sababu wanajua ukitaka kuwakamata vijana wakamate kwenye vitu vya namna hiyo. Wengi wanataka kuenda kupractice, anataka apate mwanaume wa aina hiyo, apate mwanamke wa namna hiyo. Ameona kwenye sinema anavyoangalia yule mwanaume anavolia, analoana na mvua. Anamlilia mwanamke ameshika na maua, na yeye kwenye ndoto yake anamuona Yohana Mbatizaji wake ameshika maua. Kwa hiyo akija anaona na mimi wa kwangu atakuwa analia namna hiyo. Sasa badala ya yeye kulia unalia wewe. Maisha hayataki kuwa hivyo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano, sikiliza, kipindi cha kuwa kwenye mahusiano sio kipindi cha kujijua wewe. Narudia tena. Ukishavuka kipindi cha kujijua wewe, ukaruka hicho kipindi ukaenda kwenye mahusiano, alafu ukaamini kwamba nikiwa kwenye mahusiano ndio nitajijua, umepoteza direction. Kipindi ukiwa kwenye mahusiano tunasema ni kipindi cha kushepiana, shaping time. Unapokuwa na mwenzako, yeye anakushape, wewe unamshape. Sasa angalia anachokishape. Anashape kitu ambacho sio chenyewe. Anachonga kitu ambacho sio chenyewe. Hiki kitu kilitakiwa kiwe kishepiwe, kiwe upanga. Uliyempata yeye ana maono ya nyundo. Kwa hiyo badala ya kushepu upanga, yeye anashepu nyundo. Mwisho wa siku unajikuta na wewe umechange, umeanza kufanana fanana na nyundo. Umeshapoteza nini? Direction. Amekushepu, umekuwa nyundo, alafu anakutosa, anakuacha hapo. Unatakiwa kuwa panga, kumbuka. Uko nyundo, sawa? Hapo ndo umeshapoteana. Kurudi tena ujishepu kuwa panga sio leo. Utaisha mtu ambaye sio wewe. Ndio maana tunasema kipindi cha mahusiano ni kipindi ambacho tunaita shaping time au pruning time. Kila mtu anaanza kumshepu mwingine, kila mtu anaanza kumshauri mwenzake adondoshe ambayo anaona hayafai. Hiki mimi sitaki, hiki mimi sitaki, hiki mimi sitaki. Hicho ni kitu cha hovyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usitake kushepiwa kwanza, anza kujishepu wewe mwenyewe kwenye kitu kile ambacho ulikusudiwa kuwa. Anza kujishepu kwenye kitu kile ulichokusudia kuwa. Na ndiyo maana binti anayejielewa haogopi kuchelewa kuolewa, wala haogopi mwanaume akija alafu akaondoka. Haogopi, kwa sababu anajua gharama ambayo atailipa aking'ang'ania mwanaume kwa sababu tu amevaa suruali. Kuna wanaume wengine ni wanawake, yani ni mwanaume aliyevaa suruali, ni mwanamke aliyevaa suruali. Akili yake ni ya mwanamke, wewe ni mwanamke, ukienda kuoana naye ni sawasawa umevaa kiatu cha kushoto na kushoto. Moto wake utauona. Kwa hiyo sifa ya kwanza mwanabinti ukishajijua, kitu cha kwanza ambacho utajali na kukiangalia kwa umakini ni utahakikisha mwanaume anayekuja kwako, jambo la kwanza unataka kujua maono yake ni nini. Hilo la kwanza. Haleluya. Na mwanaume hiyo sasa, bahati mbaya sana hapa ninaongea nimeshachelewa. Nimeshachelewa kwa sababu mmeshapanga mwaka kesho anakuja, si ndio? Napangaga tu hivyo mwaka kesho nitakuja. Okay, by the way sio mbaya. Ni nzuri tu sasa, lakini at least inawezekana nikakubumbulua kabla hujafika huko. Haleluya. Kwa sababu kuvunja uchumba sio dhambi. Kwa sababu huwezi kuvunja ndoa. Wewe kubali kuvunja hata uchumba 2000 sio shida. Vunja hata uchumba 5000 sio shida. Kwa sababu kuvunja ndoa moja sio mchezo. Ni sawa sawa na mtu anayejaribu kukumbatia mbuyu. Hautaweza. Au ni sawa sawa na mtu anayetaka kupiga kwenzi mkuki. Kule kukali kule ndo anataka kuupiga kwenzi. Ndio hicho ambacho utakuwa unajaribu kukifanya. Kwa kitu cha kwanza, wewe baada ya kujua mwanamke wewe ni nani, maono yako ni nini, kitu cha kwanza hakikisha kwamba mwanaume anayekuja kwako, hakikisha kwamba ana akili. Ana akili.
Na ninaposema ana akili sio kwa sababu anauza mitumba kwamba anajua kurudisha change ndo akili. Anajijua yeye ni nani, kwa sababu mtu mwenye akili ni yule anayejijua yeye ni nani. Kwa hiyo binti, kitu cha kwanza mwanaume anapokuja kwako, swali la kwanza muulize tu kiujasiri kabisa, okay, sawa, naomba tu nijue maono yako wewe ni nini, una maono gani kwenye maisha? Yani mimi bwana nina michongo, yani mimi nina mipango, maono, nina maono, nataka niwe. Alafu jaribu. Sasa hapa wavulana wanasema usibumbulue, usiendelee. Alafu sasa mtesti siku moja, mwambie hivi, aha, una maono ya kuwa na kuwa mtu wa maviwanda eh? Au una maono ya kuwa mfanyabiashara? Unamtesti, tunasema bahati mbaya sana mimi sina maono kwenye maisha yangu ya kuwa na mwanaume wa aina hiyo. Sio maono yangu mimi. Mimi sitaki mwanaume aje kwangu mfanyabiashara. Wewe unamtesti tu, hata kama amesema ndio kitu ambacho wewe unapenda. Unamtesti tu, unasema kwa bahati mbaya mimi sipendi maono ya namna hiyo. Ukisikia anasema sio shida, naweza nikabadilisha. Ukiona anasema hivyo, huyo ni chura tu, sio mtu. Hamna mtu hapo, akili hazimo bado. Kwa sababu sifa ya kwanza ya mwanaume ni msimamo. Sifa ya kwanza ya mwanaume ni msimamo. Mwanaume hutakiwi leo unasema ni nyeusi, kesho unasema nyeupe. Yaani ukiamua kusema ni nyeusi hata kama ni nyeupe, meza moto. Sema hii ni nyeupe. Anakuambia lakini sio hivyo, mwambie kikwetu sisi. Hii ni sasa leo unabadilika huko hivi, kesho unabadilika kuwa hivi. Uwe na uhakika ukiingia na mwanaume wa namna hiyo kwenye ndoa umepotea sana. The same na wewe kijana, unamfuata binti, swali la kwanza unalomuuliza ni hilo, samahani dada, maono yako wewe ni nini? Naomba tujuane. Wewe maono yako ni nini? Hilo ndio swali la kwanza. Na unapouliza hili swali, kitu cha kwanza unataka kujua, je, anajijua? Yaani mimi nina maono. Yaani maono yangu nataka, mimi ni vision girl. Nataka yani mimi nikifika umri fulani niolewe na mwanaume mwenye benzi, alafu tuwe na nyumba. Okay, vinatokeaje tokeaje kwa mfano? Unajua tu kwamba huyu no vision. Na maandiko yako wazi kabisa, pasipo maono watu huacha kujizuia. Sasa mstari huo huo, kama wapo Wanyakyusa hapa, nenda ukasome kwenye Biblia ya Kinyakyusa anaposema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwenye Biblia ya Kinyakyusa anasema hivi, pasita ubulongosi, pasita ubulongosi abandu bikwenda mwalo. Yaani bila uongozi watu wanaishi hovyo hovyo. Kwa hiyo mtu asiye na maono, manake umeoa mtu atakayeishi hovyo hovyo. Uko tayari wewe kuishi na mtu ambaye yuko hovyo hovyo? Kwa kitu cha kwanza ni hicho, na hiki huwezi kukijua mahali popote pale isipokuwa umeamua kukaa na wewe mwenyewe kwanza. Pata muda, Mungu, mimi ni nani? Unataka nifanye kitu gani? Unataka niweje? Kwa hiyo sasa ukishajua wewe ni nani, ukishajua wewe ni nani, ni rahisi kwako unapomkutana na mwanamke mara ya kwanza tu, unajua huyu ndiye. Yaani live tu ile anafungua kinywa chake, maneno yanayotoka kwenye mdomo wake, unajua yes, this is the one. Yaani mwanaume anakuja kwako, yale zile sound zile anazokucharaza zile, maneno anayoyaongea mule ndani, unajua kabisa yes, huyu ndiye. Kabisa unajua siku ile ile ya kwanza unajua kabisa kwamba huyu ndiye. Alafu kabisa unaona kabisa huku ndani huyu naweza nikamuitikia hata hapa hapa. Lakini unazuga tu kidogo. Ngoja kwanza nikajifikirie. Sema ngoja kwanza nikamuulize Mungu. Wanaulizaga Mungu basi hao. Ngoja nikamuulize Mungu. Muulize, uliwahi kumuuliza kitu gani Mungu akakujibu? Hajawahi kujibiwa. Sasa hili anaenda kuuliza wapi? Kwa sometimes ni vizuri pia kufanya kitu cha namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Lakini pia hata kama ukijua kwamba huyu mwanaume ni ndio yeye, ndani yako ukaona maono alionayo na ya kwangu yanafanana, ukajua hivi, yani sio kwamba yani msaada nilio nao mimi hapa ndio kwangu, Yaani hiki ndo kitu nilicho nacho ambacho naweza nikamsaidia huyu, hiki alicho nacho ninacho huku ndani cha kumsaidia. Umeona hivyo ndani yako. Umeona hivyo ndani yako. Hapo sasa ndo tunasema utaanza kuangalia mambo mengine madogo madogo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikiliza, mimi nilifundishwaga hivi, na mimi nawe ndio ulifundishwaga hivyo hivyo, kwamba ukitaka kujua mke sahihi kwako ni yupi au mume sahihi kwako ni yupi, inabidi uingie kwenye maombi umuombe Mungu akuonyeshe. Sasa issue ni anakuonyeshaje? Kwa mfano, kama mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuonyeshwa chochote, nawezaje nikaonyeshwa mwanaume au mwanamke kwamba huyu ndiye? Naonyeshwaje? Naenda sawa? Naenda sawa? Epuka sana binti, mwanaume anayekuja kwako anaongea na wewe, anamsingizia Mungu kwamba Mungu amenituma, Mungu amesema. Kimbie kama ukoma mwanaume wa namna hiyo. Huyo ni mwoga, is a coward. Mwoga, hajielewi, hana ujasiri. Kwa hiyo anamtanguliza Mungu ili wewe ukubali. Unakuta jamaa anakuja, samani dada Magdalena, nina maongezi na wewe. Tumekutana tunasikia ripa papa shatara baba baba baba. Namuuliza nini baba? Roho wa Bwana asema wewe utakuwa mke wangu. Sasa na wewe unaondoka hapo, huna uhakika sasa, unajiuliza maswali, nikimkatalia Mungu je? Wala tu nikubali, kwa sababu nikikataa Mungu asije akaniadhibu. Mabinti wengi sana wamepigwa kwa staili ya namna hiyo, na vijana wengi sana wa kiume wametumia mbinu za namna hiyo. Ngoja nikwambie kitu. Wewe binti ni mtu wa thamani, lazima utafutwe. Mwambie mwenzako lazima utafutwe. Lazima mwanaume anayekuja kwako kukutafuta lazima alipe gharama. Ndio maana mwanamke huwa hajiuzi. Haleluya. Mwanamke hafanyeje? Hajiuzi. Mwanamke anatafutwa. Mwanamke anatafutwa. Mimi nilipoanza nimefika naona kabisa sasa nahitaji, nimeshajua mimi ni nani. Najua Mungu ameniita, nahitaji mtu wa namna hii anayeweza kubeba hiki nilicho nacho, lakini na mimi pia nipate mtu ambaye nisikie maono yake, nina uwezo wa kubeba alicho nacho. Nilipoanza kutafuta, kitu cha kwanza nilianzia kwenye maombi. Lakini nilifanya mistake moja ambayo vijana wengi sana huwa tunaifanyaga hiyo, ingawa sio kosa, ni kitu kizuri sana, ila itakutesa sana. Kwa nilikuwa nakaa kwenye maombi na muomba Mungu anionyeshe mke nitakayemuoa. Kaa kwenye maombi, naomba kweli kweli, omba kweli kweli, alafu sioni chochote. Sioni chochote. Nilikuwa nakaa na vijana fulani hivi ambao tulikuwa tunatumika nao kipindi hicho. Kawaomba tuingie kwenye maombi ya kufunga siku kadhaa ili Mungu anionyeshe. Sasa issue sikujua kwa nature yangu mimi Mungu atanionyeshaje? Kwa sababu nilitegemea mambo mawili. La kwanza nilitegemea nitaona maono ya wazi, yaani nimekaa naletewa picha kabinti hapo kanatokea huyu hapa. Hiki ndicho nilichokuwa naomba. Lakini jambo la pili nilikuwa naomba niletewe labda nione hata kwenye ndoto. I say, nilipoingia kwenye hayo maombi ndio ndoto zilikata. Yaani siwezi kuona, tuko kwenye maombi tumefunga. Na unajua niliingia kwa mikwala kweli kweli. Yaani hapa tutaomba mpaka hatuondoki. Naingia kwenye hayo maombi. Omba, nimefunga. Sasa bana, sikujua kwamba nilipokuwa naomba kwa staili ya namna ile nimefunga, nilikuwa mwembamba sana na nikaamua kufunga mpaka kieleweke. Kwa hiyo nikakonda nikaisha. Kiasi kwamba baadaye Roho Mtakatifu akanisemesha kitu fulani kwamba sasa kwa hivyo ulivyo, maana kamebaki kichwa tu. Hata huyo mwanamke akija, anaona nini hapo kwa mfano? Si anaona matatizo tu hapo.
Kwa sometime haya mambo hutakiwi kuyaendea ukiwa mjinga. Lazima uwe na ujuzi. Mimi nimekupa hapa the best way. The best way is to know yourself. Ukisoma maandiko namna ambavyo Mungu alimletea Adamu mke, wengi wanafikiri alimletea tu Eva peke yake. Hujasoma maandiko yako. Hujasoma maandiko yako. Mungu hakumletea Eva peke yake, na kwa sababu Adam alikuwa hajajua vizuri bado kwamba inawezekana kuna kiumbe kingine kinachofanana na yeye kinaweza kikatokea kikawa fit for him. Ndio maana Biblia tulivyosoma ule mstari anaposema tutamfanyia mtu wa kufanana naye, angalia Mungu alichokifanya. Angalia kitu Mungu alichokifanya. Biblia inasema hivi, Mungu akamletea Adam wanyama wa kila namna ili aone atawaitaje. Sasa spiritually wanyama huwa wanasimama, tunasema wakipresent tabia fulani, wakipresent spirit fulani za kibinadamu. Tunaenda sawa? Za kibinadamu au za kiungu. Ndio maana hata Mungu yeye mwenyewe anajiita, wakati mwingine Yesu anajiita simba. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wanyama wanaportray tabia za binadamu. Na Mungu pia amejiassociate hivyo na wanyama. Lakini pia shetani na yeye anakuwa portrayed na wanyama. Naenda sawa sawa. Kwa hiyo manake, kwa lugha nyingine, ukisoma maandiko Biblia inasema akafanya wanyama wa kila namna, akawaleta kwa Adam ili Adam aone atawaitaje. Kwa hiyo kulikuwa na gwaride la wanyama, wanafanyeje? Wanapita. Na kila mnyama alikuwa anatafuta chance kama ataipata kwa Adam. Alipita nyani kwa malingo yake kabisa. Adam akasema, huyu sio wa kufanana na mimi, nyani tu huyu, pita. Akaja fisi, akasema wewe fisi tu, pita. Akaja twiga na malingo yake, eh? Na malingo yake kabisa, akasema sawa, unanengua unalinga sana, pita, wewe ni twiga tu. Baadaye Mungu, Biblia inasema akamlaza, akatoa mwanamke, akampitisha mbele ya Adam aone atamuitaje. Hivi umewahi kujiuliza swali, kwa nini Mungu hajawahi kumpa jina mwanamke, ila alimpa jina mwanaume, ila hajawahi kumpa mwanamke? Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Kwa sababu Adam alipewa to name, kutoa majina kwa kila kiumbe kilichoko duniani, alafu aone hiki kitamfaidi. Anapotokea mwanamke akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu. Sasa Biblia inawezekana ilifupisha tu hapa, inawezekana aliongea mambo mengi kweli kweli kuliko kawaida. Anasema huyu sasa, yani huyu ndo yeye. Huyu ndo nimeona kabisa ndo yeye. Mungu hakumwambia kwamba Adamu nakuletea, amka, huyu ndo mke wako. Mungu hakumwambia. Adamu yeye mwenyewe alisema huyu ndo mke sasa. Yeye huyu ndio mke alipomuona. Na kwa nini sasa Adamu aliweza kumuona na akasema huyu ndo mke haraka namna hiyo? Kwa sababu Adamu alikuwa amejijua tayari yeye ni nani na vision.